Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua. Vodacom, power to you.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo unaniona niko kwenye red carpet na nikuibia tu siri kwamba niko kwenye ukumbi wa Suncrest Cineplex ambao upo Quality Center. Kilichonisogeza hapa ni kuweza kushuhudia tu ile movie kubwa ya Tanzania na Nigeria pia inaitwa RedFlag kutoka kwa msanii Rammy Galis akishirikiana na Nicole pamoja na wasanii wengine wa Nigeria. Mimi nakusihi tu uendelee kuangalia Global TV Online ili uweze kushuhudia mwanzo mwisho wa kitakachotokea. Naitwa Isri Mohamed. Kama nilivyokuambia awali kwamba bado tuko kwenye Rammy Galis Night. Rammy leo alikuwa anazindua rasmi filamu yake ambayo inakwenda kwa jina la RedFlag. Mmeona vitu vingi sana kwenye filamu, lakini kitu kizuri ni kwamba tumempata mgeni rasmi katika uzinduzi huu wa leo, na mgeni rasmi ni mbunge wa Kahama, anaitwa Salome Makame. Kama ambavyo mnamuona, Kahama amebarikiwa kidogo, amepata mbunge ambaye actually mzuri. Naomba nikusifie kwanza.
Asante, nashukuru sana. Asante.
Naonea wivu sana wanakahama.
Asante, nashukuru.
Nani Madam Salome, labda uniambie tu kwanza kitu gani kilikufanya ukakubali kuja kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi kama huu?
Napenda sana, napenda sana, napenda kusupport wasanii. Kabla sijawa mbunge, hata baada ya kuwa mbunge napenda kuwasupport. Rammy Galis na wasanii wenzie wamekuwa karibu sana na mimi na tumekuwa tushauriana mambo mengi. Kabla RedFlag haijaanza, najua imeanza lini, najua walianzaje na shida walizokuwa wanazipata. Kwa hiyo to me imekuwa kama ni heshima kuja kushuhudia kitu ambacho kinaendelea. Nilitamani labda nikamwambia Rammy, mbona mimi I know almost everything, kwa nini usilete guest of honor mwingine? Akasema this is a moment of appreciation. I must appreciate your time. I must appreciate your support. Kwa hiyo lazima uje uvune ambacho ulikipanda kwa muda mrefu. Kwa hiyo hicho ndio moja kati ya kitu ambacho kimenivuta sana kuja kumpa support ndugu yangu Rammy Galis katika movie yake ya RedFlag.
Anasema it's time for appreciation. Unaweza labda ukatuambia ni kitu gani ambacho ulimsupport Rammy? Ulimsupport mawazo au ulimsupport kwa njia gani?
Lot, Rammy nimekuwa nikimsupport morally na niweze kusema kimawazo na ushauri thamani yake imekuwa ni kubwa kuliko hata pesa ambazo nimewahi kumsaidia. Kwa hiyo nilikuwa namsupport financially, labda nauli, anasema dada Salome nataka kwenda Nigeria, nimestack hapa na hapo, utamsaidia tip kidogo ili aweze kwenda. Lakini big deal ambayo mimi ninajisikia fahari ni kwamba nimekuwa ni sehemu ya ushauri mkubwa kumshauri mdogo wangu Rammy Galis kwamba do this, do this na one day utafanikiwa. Kwa hiyo nimekuwa nikimsupport morally, nimekuwa nikimsupport financially, yeah, na mambo kama hayo.
Na hiyo nafasi ya kupata support kutoka kwako ni it's only for Rammy Galis au na kuna watu wengine pia milango iko wazi?
Milango iko wazi. Kesho ninakwenda kumsupport Riyama Ali. Kwa hiyo na support wasanii wengi. Ninao wengine wasanii wa mziki wanajifunza, wako underground, bahati mbaya hawajafanikiwa. Kwa hiyo I support most of artists na wa support waigizaji wanaoimba kwaya, nimewahi kuwa support. Kwa hiyo ninatoa support kwa vijana ambao ni wasanii kwa sababu nina imani kubwa sana na sanaa na ninaamini sanaa ikitumika vizuri inaweza kuwa ni silaha kubwa sana ya kuweza kutunza amani na kufikisha ujumbe kwa haraka kuliko njia nyingine yoyote ile.
Wewe usingekuwa mbunge ungeambiwa uchague sanaa, ungechagua kwenda kwenye sanaa ipi? Uigizaji, ungekuwa unaimba, ungekuwa unafanya sanaa gani?
Zote ninaweza kuimba, ninaweza kuigiza. Since primary school mimi nasema mchezo ambao naweza kucheza mimi ni ule ambao unatakiwa tu nisitumie mpira. Kwa hiyo naweza kuimba ngonjera, naweza kuimba kwaya, naweza kufanya usanaa na so that's what I like. It's in my blood. Napenda.
Kitu cha mwisho ambacho unaweza umekiona katika usiku huu wa leo na kitu ambacho pia unaweza ukaongea kwa wasanii wengine au pia ukamshauri Rammy kwamba kweli nilikupa support kuanzia mwanzo, lakini kuna sehemu ulifail, unatakiwa kufanya hivi next time.
Wasanii wengi kitu ambacho naweza kusema ni networking. Wakati mwingine unaweza kumfungua mtu kuweza kunetwork na watu wengine, lakini anadhani ile ni kama privilege kwake, anachukulia kama nimetokea tu kama bahati. Lakini niseme tukijifikiria kwamba mimi natakiwa nitoke au nifanye vizuri ili na wengine wafanye vizuri zaidi, itasaidia kuweza kuinua Tanzania wengi sana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kikubwa ambacho nataka niwaambie wasanii, jifikirie wewe kama ngazi. Mungu amekutumia kama ngazi ili kuweza kuinua watu wengine pia. Hicho ni kitu ambacho nakifikiria. Lakini kingine ni kukomesha, uifanye sanaa yako iwe ni biashara. Ukifanya biashara lazima utakuwa na discipline na sanaa, utakuwa na discipline na matumizi ya pesa, utaweza kurespect watu ambao wako karibu na wewe. Who knows, maybe ningekuwa mimi na Rammy Galis hatuna mahusiano ambayo ni ya heshima, maybe nisingeweza kutokea kwenye audience kubwa namna hii. Kwa hiyo you must respect people around you, wale wanaokusupport. You must network with people, lakini wape watu opportunity waweze kugrow. Wewe umepata nafasi, lakini nategemea kupitia RedFlag after 1 year tutaweza kuintroduce movie nyingi sana ambazo tutashirikisha wa Nigeria, wa Ghana na watu wa namna hiyo. Kwa hiyo nategemea Rammy atakuwa kama ngazi kwa ajili ya kupandisha watu wengine waweze kupanda na kupanda na kupanda. Yeah.
Ni mbunge wa Kahama anaitwa Madam Salome Makame. Kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajui ni kwamba Madam Salome alimsupport Rammy from the beginning, kuanzia anapata wazo la kufanya RedFlag mpaka leo hii amemsupport tena kwa kuwa mgeni rasmi kwenye usiku wake huu wa Rammy Girls Night, ambapo alikuwa anazindua rasmi filamu yake ya RedFlag. Madam Salome alimsupport financially, amemsupport kimawazo na support nyingine zote ambazo Rammy alikuwa anazihitaji kutoka kwa watu wake wa karibu. Mimi naomba nikushukuru sana Madam Salome kwa time yako.
Asante sana, nashukuru sana na karibu sana Kahama.
Asante sana.
Jamani la tumechizika, jamani la tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando, vijana kuperuzi kivyovyote utakavyo.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Pata tena, uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Pindua unit. Pindua unit.
Uhuru ni wako, MB na dakika, peruzi utakavyo, pindua upendavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi. Pindua, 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 pindua.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.